Okay guys, tunaendelea na pati yetu kama ya tatu hivi kwa ajili ya story yetu ya Mr. Kuku. Aya. Kwa hiyo nilipata fununu za matukio haya niliamua kuchukua kesi ya mwekezaji mmoja kama case study. Nilichokuja kubaini ni kwamba Mr. Kuku anao mtandao wa viongozi wanaomlinda. Pia kuna wenye mamlaka wanamuogopa. Kwa nini nasema hivi? Nisome kwanza kwa makini. Nipo kwenye ofisi moja katika mitaa ya Posta. Hii ni ofisi ya mwanasheria mmoja aliyekuwa anafuatilia utapeli uliofanyiwa mteja wake na Mr. Kuku. Naomba nitumie mtapeliwa huyu kwa jina la uficho la Victim X. Tukiwa watatu ndani ya ofisi hii, yani mimi, Victim X na mwanasheria wake, tunavuta pumzi zenye hisia mchanganyiko, tukijiuliza nini cha kumfanya mtu huyu. Mwanasheria anapiga simu sehemu fulani na kuzungumza kwa ufupi. Kupitia mazungumzo tunabaini kuna mtu anamuomba aje pale. Baada ya muda anawasili mzee mmoja wa makamo. Tunaangaliana kusomana machoni. Mimi na yeye kila mtu ana verify mwenzake kimoyomoyo. Mzee yule anahadithiwa mkanda mzima. Anamtaka Victim S waongozane naye kuelekea sehemu. Safari ile inaishia ndani ya jengo moja la wizara fulani. Kule mzee yule ana present case ya Victim X. Wanaosikiliza ni watu wazima wenye maamuzi ndani ya wizara ile. Baada ya kumaliza kumsikiliza mzee yule, wale wazee wa mfumo wanaeleza kuwa hata kesi ya kwanza ya Mr. Kuku ilitungwa mimba baada ya kuzaliwa ofisini pale. Wakieleza kuwa sio kwamba hawaelewi yanayoendelea, lakini wanafungwa midomo na masuala ya kisheria hasa kwenye kesi za madai. Kuwa wawekezaji wana mkataba na Mr. Kuku, mkataba unaotakiwa kulalamikiwa kimadai na si kijinai. Wakaeleza kuwa mbinu nzuri ni kutafuta mbinu ya kumtengenezea jinai, lakini hiyo itawekana kama kutakuwa na ushirikiano kutoka ofisi ya DCI. So Victim X anapaswa kuanzia kwa DCI na kutokea huko ndio wao wataweza kuwa operative. Kigugumizi kinaanza. Okay, let's pause for this juncture. Hivi kweli mamlaka za nchi zinaruhusu vipi vitendo hivi viendelee? Huku mhusika akiposti magari ya kifahari kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni zao la utapeli, mpaka wananchi wajichukulie sheria mkononi ndio mamlaka zitaamka usingizini? Tuendelee. Victim X anajaribu kuwasiliana na Aide Camp wa CFD Code, mmoja wa mstaafu. Hii ni kwamba marehemu baba yake alikuwa ni retired serviceman akiwa daktari wa jeshi. Kwenye simu anamuomba Aide huyu wa EXCFD wakutane waongee, amwelezee shida yake, anakubali. Walipokutana anamuelezea kesi yake na swala lile anashirikishwa XCFD. Swala lile linamgusa sana. Anauliza mkataba ulisainiwa wilaya gani? Anajibiwa ni Kinondoni kwenye ofisi zilipo Doha Free Market. Anapigiwa aliyekuwa mkuu wa wilaya Kinondoni Godwin Gondwe. XCDF na Godwin Gondwe wanapeana appointment. Wakakutana. Victim X akiwepo. Ikakaa kamati ya ulinzi na usalama kumsikiliza. Kule kikaoni DC Gondwe naye alikubali kusikia malalamiko juu ya Mr. Kuku. Mabaka mabaka akaona kasi, ngoja adili na huyu Mr. Kuku. Commanding officer mmoja akapewa jukumu la kufika zilipo ofisi za Mr. Kuku. Pale dogo akaambiwa anahitajika Ngome, akapewa tarehe na muda. Sasa hapa ndio waliomlinda dogo wakajitokeza mafichoni. Wakati gari ya CEO inaondoka, akashangaa anapigiwa simu. Simu ile ilitoka kwa kigogo wa juu sana wa jeshi la polisi. Inaonekana Tarik alimpigia kigogo huyo punde tu baada ya maafisa wale wa Ngome kuondoka wakiwa wamemwachia wito. Hii inathibitisha kuwa kuna vigogo wanaomlinda Mr. Kuku. Kigogo yule akamuuliza afande CEO, yeye anamuita Tarik kama nani na kwa utaratibu upi? Akajibiwa kubwa, watu wale hawakwenda pale kwa bahati mbaya, bali kwa baraka ya kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ya Kinondoni. Pia afande CEO yupo pale kutekeleza amri ya mkuu wake XCFD.
So kigogo yule akajibiwa kwa nyaya nyingi za umeme za kucheza nazo, lakini sio waya wa transformer. Akanywea. Tarik akafika Ngome siku aliyoadia, akaulizwa ni kwa nini hataki kurudisha pesa za wawekezaji kama alivyoahidi. Akajibu kuwa mambo yamemwendea vibaya katika biashara zake pasipo kutegemea. Akaomba aongezewe muda, akajibiwa hapana, bali atoe mali sawa na pesa anayodaiwa kama dhamana hadi atakapowadia muda anaoahidi. Ndipo Tarik akatoa kadi ya gari ya trekta yenye umiliki wa kampuni ya Bravo Feed Mills Limited, usajili T134 DXM. Kwa hiyo hii ndo kadi ya gari ambayo inaonekana hapa, Abo Bravo Feeds Mill. Kwa wengine unaweza usione vizuri, lakini ipo inaonyesha vizuri tu usajili wake wa mwaka 2021, verification transfer of title. Sijai zoom na hapa siwezi kuizoom kwa ajili ya kunini tu. Ndo kama ushahidi wa hii nani ambayo ilikuwa imewekwa hapa. Okay, tunaendelea. Kwa mtu ambaye atakayehitaji hii nani nitaiweka hapo chini, unaweza kuja kuidownload na kuisoma. Okay, ambao ndo ili trekta hapo kama linavyoonekana. Akaahidi kuwa muda wa kurejesha ukifika, asipokuwa amerudisha pesa atapeleka trekta lenyewe physically ambayo lipo kwenye mradi. Ngome kwa kukubaliana na swala lile, akaachiwa afisa fulani awe anadili nao moja kwa moja akishirikiana na Victim X, kisha wanatoa mrejesho. Muda ukafika bila Victim X kulipwa, huku Mr. Kuku aliendeleza danadana. Kilichokuwa kinamvunja moyo Victim X ni kwamba yule afisa aliachiwa jukumu la kufuatilia swala lile alikuwa anasikiliza tu porojo za Mr. Kuku bila kuweka mkazo wowote. Muda ukazidi kukatika. Victim X akakata tamaa na ikabidi arudi kwa mwanasheria wake wa awali. Mwanasheria wake akamshauri wamfungulie kesi ya madai Mr. Kuku mahakamani kuu division ya biashara. Kesi ikafunguliwa na kusajiliwa Mahakama Kuu. Okay, hii ndo ushahidi wa kesi ambayo ilikuwa imefunguliwa mwaka 2023, expire yake 2022 mwezi wa 4 kama inavyoonekana hapo, Judiciary Fund, United Republic of Tanzania Government Bill, na kulikuwa na malipo hapo, jinsi ya kulipia NMB, okay, na vitu kama hivyo. Mwanasheria huyu akamshauri Victim X amrudishie Tarik Machibya kadi yake ya trekta ili kusiwe na ishara zozote za makubaliano baina yao nje ya mahakama. Lakini si alishapewa kadi, angeenda kuiuza. Okay, hiyo mimi sio mimi, ni nani yangu tu. Okay, ni hapa kurejesha nyaraka za trekta. Okay, Victim X akarudisha kadi ya trekta kwenye nyaraka hiyo hapo chini. Kesi ikaanza kunguruma, lakini wakawa wamekosea kwenye hati ya mashtaka kudai Mr. Machibya alikuwa fraudulent. Okay, tapeli. Tarik alishaandaa mikataba yake kiujanja kujitoa kwenye issue za fraudulent. Hivyo Victim X akaangukia pua mahakamani kwa kushindwa kuthibitisha kama mkataba ulikuwa ni wa fraud. Kama wakili angeandaa vizuri hati ya mashtaka, pengine wangemshinda kwenye engo nyingine. Victim X akabaki kwenye dilema. Hata alipokuwa okay, tutapozi hapa kidogo, tutaendelea baadaye.